Ni Ayo TV na Millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, niko na Edwin TZA pamoja na Rama TZA. Tunafahamu mkeka wa MDC umetoka na kuna orodha ndefu kabisa ya wakuu wa wilaya ambao wamepewa dhamana kwenye wilaya mbalimbali, lakini kwenye orodha hiyo tumeona mama ametimiza ahadi yake. Vijana ni wengi sana kama alivyoahidi pale Mwanza wakati anazungumza na vijana kwamba mkeka unaokuja MDC na mikeka mingine itakuwa na vijana wengi sana. Miongoni mwa vijana ambao wamepewa nafasi ni pamoja na msanii wa hip hop anaitwa Nixon, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Nikki wa Pili, na amepata chance nzuri sana, anaenda kuiwakilisha anakuwakilisha vijana pale Kisarawe akiwa kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe, akichukua nafasi ya Jokate Mwegelo ambaye yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tumeona leo tumtafute Nikki wa Pili tupate japo kwa ufupi kufahamu namba wamepokea uteuzi na sofa vile vipaumbele kadhaa ambavyo amejipanga navyo kwenda kuanza navyo pale Kisarawe. Uteuzi umetoka na hatuna mambo mengi sana ya kuzungumza, kikubwa hasa ni kutaka kufahamu namna ambavyo amepokea uteuzi.
Nimepokea kama habari ambazo ni habari njema sana. Kwa hiyo nimepokea hivyo, nimepokea kama ni habari njema. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kuniona na pia ameniamini na amenipa nafasi ya kutumikia taifa na kuwatumikia Watanzania na kuwatumikia Wanakisarawe. Kwa hiyo ni habari njema, na mimi niseme nitatumia vipawa vyangu, busara zangu, experience yangu na uwezo wangu na kushirikiana wote ambao nitakutana nao katika kazi kusukuma mbele gurudumu la maendeleo, kwa sababu nafikiri hiyo ndo ajenda kuu. Yeah.
Jana taarifa zilikufikia ukiwa wapi? Kwa mara ya kwanza unapewa taarifa uliona mwenyewe kwenye mtandao? Maana ni mtu ambaye mara nyingi uko active sana mtandaoni, iwe Instagram hasa Twitter pia, lakini wakati mwingine inawezekana ulikuwa na shughuli nyingine.
Nilipigwa simu zote kwa maana ya simu rasmi, simu za ndugu jamaa na marafiki, lakini pia niona kwenye mitandao. Nilikuwa nipo naangalia michuano ya Euro. Yep.
Sawa, kesho rasmi sasa unaenda kuapishwa na unaanza majukumu yako pale Kisarawe mkoani Pwani. Kama kijana mwenye maono na ndoto kubwa sana, najua unavyo vipaumbele vyako ambavyo unavyo. Wakati mwingine hata kama kabla bado haujawa kiongozi, mimi huwa nafuatilia hata kwenye ukurasa wako wa Twitter, huwa unaandika mambo kadhaa ambayo huenda ungetamani yawe yanafanywa pia, iwe ni kwenye serikali, hata mtaani na kila mmoja wetu kwa ujumla kwenye jamii na kadhalika. Kwa Kisarawe umeitazama kwa muda mrefu sasa, unaifahamu na uzuri pale alikuwepo mkuu wa wilaya ambaye anaondoka ni kijana kama wewe, yako ambayo ameanza, yako ambayo yanahitaji kuendelezwa, yako ambayo pia huenda unaenda kuyafanya kwa mara nyingi. Vipaumbele vyako ambavyo tayari umeshaanza kuvipiga picha kwa haraka haraka ni vipi ambavyo utaanza navyo?
Kwa siwezi kusema juu ya vipaumbele kwa sababu kila eneo vipaumbele vinaweza kuwa vinafanana, lakini vinatofautiana kulingana na muktadha. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda nitasema vipaumbele, lakini lazima niviweke katika muktadha. So kwa eneo hilo nitahitaji muda kidogo. Kwa hiyo kwa sababu nafikiri nyie ni wadau wa maendeleo na tuendelee kuwa pamoja kwenye hii kazi, nafikiri tutazungumza tena. Yeah.
Kitendo cha Rais Samia kuwapa nafasi vijana kama ambavyo alikuwa akiahidi na ametekeleza hilo, na sio tu vijana, sasa ameenda mbali zaidi na kuwaona vijana ambao wana vipawa tofauti tofauti. Chukua kwenye uigizaji kuna Mchopanga pale, kwenye usanii huko amechukua baadhi ya watangazaji. Kwako hii inakupa taswira gani kwenye serikali ambayo sasa hivi tuko nayo?
Nafikiri inanipa taswira njema kwa sababu sifa kuwa kijana ni kwamba kijana kwanza una energy, kijana una uthubutu. Binadamu ni mbunifu zaidi akiwa kijana. Kijana ana nafasi pia kubwa ya kujifunza. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukivichanganya unaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa nafikiri vijana tumeaminiwa kwa sababu hiyo, tutumie ubunifu wetu kama vijana, tutumie energy ya kuwa kijana, tutumie muda wa kuwa kijana, tutumie ule udhubutu kwa sababu ujana pia ni uthubutu. Kwa hiyo tutumie vitu vyote hivyo katika kusaidia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Yep.
Yako baadhi ya mambo ambayo yamefanywa na mtangulizi wako anaondoka sasa hivi, lakini kama ulivyosema vipaumbele na vitu vingine utavisema baadaye, lakini huenda kuna vitu ambavyo unaviona hivi haraka haraka nikienda pale nitaviendeleza ambavyo Jokate alivifanya.
Nafikiri ni vingi. Nafikiri amekuwa mstari wa mbele kwenye elimu. Amekuwa mstari wa mbele pia kwenye kuifanya Kisarawe ijulikane, nafikiri kwenye utalii. Lakini amekuwa pia akisimamia Miradi na shughuli zote za maendeleo ambazo zipo chini ya wilaya yake kwa ufanisi. Kazi yake imeonekana. Na unajua maendeleo ni kama maisha ya mwanadamu. Hata sisi hapa duniani tulivyokuja hatujaanza, tumepokea kijiti. Kwa hiyo unapopokea kijiti unapata faida mojawapo, umeshapewa ramani na umeshaonyeshwa kwamba hichi kinafanya kazi na kinafanyika hivi, na hichi kimeshaonyesha kinaweza kufanya kazi. Kwa hiyo unatakiwa upokee, uchukue best practices, uchukue yale yote ambayo amefanya kazi na wewe uipeleke mbele. Lakini uzuri mmoja pia, pale ambapo kazi imefanyika kunapatikana pia uzoefu umefanyika. So uzoefu ni mwalimu. Kwa hiyo pia ameniachia kitabu. Kwa hiyo yani kama pia amekurahisishia kwa sababu ameniachia kitabu, kwa hiyo mimi naenda kusoma kile kitabu na kuendeleza pale ambapo yeye alikuwa amefikia, na hapo baadaye kama na mimi nitakuja kumpa mtu mwingine. Nafikiri ndivyo ambavyo maendeleo yanaenda mbele.
Wako wengi wanakufahamu kama msanii msomi, imejulikana hivyo mara kadhaa wanapotajwa wasanii ambao ni wasomi, utaja Mwana FA, utatajwa wewe na wengine kadhaa. Lakini wapo wengine pengine wanahisi huenda tu zinasemwa tu, lakini huenda wamepata nafasi ya kusikiliza ukizungumza sehemu tofauti tofauti, lakini natamani hata useme hapa pia, sababu ishakuwa kiongozi, watu wanatamani kujua hilo. Hii kariba yako usomi pengine na taaluma yako kiujumla umefikia level ipi? Na kama utojali pia utuambie kuhusu nini ambacho ulikuwa umekisomea ili watu wazidi kuwa na imani zaidi kwamba huyu Nikki tunamfahamu. Kwa wale ambao hawafahamu kuhusu upande wako wa pili, sio tu msanii, ana zaidi ya usanii na ni mtu ambaye anafaa na ana sifa.
Kwa ufupi mimi nilisoma daraja 2 primary, nikachaguliwa kujiunga na Arusha Sekondari. Nikasoma miaka 4, nikachaguliwa kujiunga na kidato cha 5 cha 6 Kigoma Sekondari. Nikatoka Kigoma Sekondari nikachaguliwa kujiunga Chuo Kikuu Mlimani. Nilisoma sociology lakini nilimeja kwenye social policy planning and administration. Alafu nilipomaliza degree yangu ya sociology nikajiunga hapo Mlimani na degree ya pili kwa maana masters, nikasoma development management, usimamizi wa maendeleo. Then baada ya hapo nilijiunga na masomo ya PhD Development Studies, nikasoma miaka 2, lakini nimesimamisha masomo yangu kwa sababu nilikuwa na mambo mengi. Lakini unafahamu elimu ya PhD unasoma kulingana na kadiri ambavyo muda wako na nafasi unakuruhusu. Kwa hiyo kipande changu ambacho kimebaki nafikiri nitapata muda nitaenda kukimalizia. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio elimu yangu, kama kuna mtu alikuwa anataka labda kujua. Yep.
Safi sana. Wako baadhi ya vijana ambao walipewa nafasi, hata mama mara kadhaa amekuwa hata juzi alipokuwa Mwanza alisema kuna vijana niliwapa nafasi, kwa bahati mbaya walipewa nafasi na mtangulizi wangu na hata mimi kwa bahati mbaya walifanya vitu ambavyo vilio discourage wateule watu ambao waliwapa nafasi hizo na dhamana na watu wengine mtaani. Unadhani vijana wanapewa nafasi kama hizi, wale ambao kwa bahati mbaya ama tunaweza tukasema waliteleza kidogo na walifanya mambo ambayo yalionekana hayana tija, wanateleza wapi vijana? Na unadhani kwa vijana sasa ambao wameteuliwa sasa hivi wengi ni vijana, wewe kama mtu ambaye licha ya kwamba sasa hivi umeenda kuwa kiongozi, lakini mara kadhaa umekuwa ni mtu ambaye unapenda kuandika andika vitu, kuwaelimisha watu vitu vya kufanya, hata viongozi ukiwapa njia za kupita, wanatakiwa wafanye nini ili wasahihishe makosa na wakati huo wasimwangushe tena Mama Samia?
Mimi nafikiri cha kwanza ni kutambua sera, sheria, kanuni na taratibu ambazo zinaongoza ambacho unakifanya, ukazitambua vizuri na ukatenda kwa mujibu wa sera, kanuni, taratibu na sheria. Lakini kutambua kwamba uwezo wa mwanadamu una mipaka, lakini ukichanganya uwezo nyingi za mwanadamu, uwezo unakuwa mkubwa. Kwa mimi naamini siendi kufanya kazi peke yangu, naenda kufanya kazi na kama timu, mimi na kidogo na kila mtu pale na kidogo. Naamini tukivichanganya kwa malengo ya kutaka kuleta kitu bora, tutapata kitu bora. Lakini pia cheo ni zamana, tukatende kama ni zamana. Nafikiri ukizingatia hayo utakuwa na matokeo ambayo ni mazuri.